Muone na msikie ana kwa ana, na utafanya kazi yangu kuanzia saa hii. Takaribisha majority leader wangu, alafu yeye atafanya ile kazi ingine. Asanteni Waturkana, Mungu awabariki.
Asante mheshimiwa. Watu wa Turkana mata mata ndang. Nimeshika network kidogo. Haya, harambee UDA. Asante sana. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno, na kwanza niwapongeze sana wananchi wa Turkana County kwa hii cultural festival, na hasa nimpongeze governor wenyu hapa ambaye ndiye Director General wa Presidential Campaign yetu, Mheshimiwa Josphat Nanok, na nampongeza sababu ni kiongozi ambaye amedhihirisha kwa dunia mzima ya kuwa anaelewa mila na desturi ya watu wake, na pili, anajua nguvu ya watu kuwa kitu moja na kuungana. Kwa hivyo Governor Nanok, congratulations, sababu umejua utamaduni na culture ya watu huwaleta pamoja. And I must take this opportunity to thank you and congratulate you, sababu wewe umeamua kama governor wa kwanza wa Turkana County utatumia nafasi yako kama governor kuwaleta watu na jamii yote ya Turkana pamoja, na sio Turkana County peke yake, mpaka kwa region yetu, wale ndugu zetu wako Tanzania, wale wako Ethiopia, wale wako South Sudan na hapa nyumbani Kenya. Uliona utumie utamaduni na cultural festival hii kuwaleta pamoja. And the reason I congratulate you, Governor Nanok, ni sababu you have not fallen prey to the schemes and the evil schemes of those within the government of Kenya who are intent on encouraging regional and ethnic political parties to balkanize regions and encourage divisions within our political setup. And you have realized that through culture, you cannot only bring together the people of Turkana, but the people of this greater region and those who speak your language. You have been able to bring them together in unity under a cultural festival like this. Kwa hivyo, Governor Nanok, tukupongeze sababu wewe umekataa ile siasa mbaya ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya lugha wanayoongea, ukajua utawaleta pamoja kupitia utamaduni na sio siasa ile inayoendeshwa Nairobi ya kugawanya watu kwa vyama ndogo ndogo, vyama vya kikabila, vyama vya kuleta migawanyiko ili waendelee kukalia wengine. Waturkana, mnataka kukaliwa ama mnataka kuongoza Kenya ikiwa Kenya moja? Mmekataa kukaliwa? Unajua huko kwetu kuna wanafiki na watu wajeuri wengi, watu ambao wametumia siasa ya migawanyiko kugawanya Waturkana, kugawanya Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu. Sasa imefika mahali wanaambia watu sasa hata sio chama ya kabila, watu wanaambiwa ka kaunti yenyu kidogo hapo ama constituency tatu nne, muunde chama chenyu ili mshike mambo yenyu. Lakini huyu gavana wetu hapa Turkana na wananchi wa Turkana, mumekuwa mfano mwema kwa Kenya mzima ya kuwa umoja wenyu ndio nguvu yenyu, na mmedhihirisha ya kuwa as a region mnaweza kuongea lugha moja chini ya utamaduni wenyu na muungane na muongee mambo ya maendeleo ya Turkana County na hili eneo lenyu la hapa. Kwa hivyo niwapongeze na niwaambie sisi kutoka Mlima Kenya, na nitaongea kama kiongozi kutoka Mlima Kenya aliyechaguliwa na wananchi huko Kikuyu. Ingekuwa rahisi kwetu kufuata wale wanaoeneza siasa za ukabila na siasa za maeneo. It would have been much, much more easier and more convenient to follow Those who want to balkanize our region. Sababu tumekuwa kiongozi mwenye amekuwa akiongoza ni kutoka huko kwetu. Lakini nataka niwatangazie, niwaambie leo, sisi tulifanya maksudi kama viongozi kutoka Mlima Kenya. Tukasema hatutafuata uongozi wa kugawanya Kenya. Tutafuata uongozi ambao utaleta Kenya pamoja. Na ndio maana nimekuja hapa Turkana niwaambie huko kwetu milimani, huko Mlima Kenya, huko Kiambu, nyumbani kwa Uhuru Kenyatta, sisi wote na wananchi ambao tunawaongoza wametuamrisha tufuate chama cha kitaifa na tufuate kiongozi atakayewaunganisha Wakenya wote, chama cha UD. Nyinyi mko hapo? Mumeamua huko Nairobi na huko Kiambu na Mlima Kenya, nasikia wakisema wao wamekataa kupangwa kwa vyama ndogo ndogo vya ukabila. Wakawaambia sisi hatupangui ngui. Turkana mnasema nini? Turkana ati mnasema nini? Hata nyinyi mmekataa hampangui ngui. Hebu tuwaambie kwa harambee ya UDA, tuwaambie hatupangui ngui. Harambee UDA, Turkana, Kenya mzima. Namna hiyo, lakini nasikia kama mmesikia kama hawajasikia Nairobi. Hebu tuambie Turkana, Kenya mzima, UDA. Bas, kwa hayo mengi na machache, nirudi tena. Nirudi Lodwar tena. Mtanipangia maneno ingine, mtanipangia. Unajua venye nimeona hii dunia hapana mbaya, warembo wako, ng'ombe iko, kila kitu mzuri iko. Nirudi siku ingine. Sasa nikirudi Kiambu na Mlima Kenya, niwaambie tuko pamoja ndani ya chama cha kitaifa cha UDA. Muko hapo nyuma ya Governor Nanok na rais wetu wa tano William Samoei. Muko hapo. Nikirudi Kikuyu niwaambie muko hapo. Mutashikilia kona hii na sisi tushikilie huko kwa mlima mpaka huyu ndume aingie Ikulu. Haya, asante sana. Kwa heshima kuu nimkaribishe kiongozi wa wengi kwa bunge la kitaifa. Si mnajua huyu alimfukuza kwa kusema ukweli.